Alisema ACT Wazalendo hapa alisema kwamba yeye maendeleo hayana vyama, amefanya yeye. Na mimi kila wakati nawaambia, niliwaambia Ujiji, niliwaambia Mwanga kwamba sawa, lakini mbona hakufanya Kigoma Kaskazini ambao walichagua CCM? Mbona hakufanya Kasulu ambao walichagua CCM? Mbona hakufanya Kibondo ambao walichagua CCM? Lakini Rais Magufuli na mgombea wa CCM alikuwa mpole hapa Kigoma kwa sababu aliona kazi ambayo tumefanya, na ni kazi ya juhudi zetu wenyewe, wala sio kazi ya juhudi za Chama cha Mapinduzi. Na kama ambavyo nimekuwa nikiwaeleza mara zote, mara zote, baadhi ya mambo Chama cha Mapinduzi walikuwa wanayazuia yasifanyike, na mengine tukafanikiwa. Kwa mfano wanasema oh, barabara hizi hawakujenga ACT, hawakujenga Zitto, tumejenga sisi CCM. Lakini nimeshawaeleza, nilianza kuelezea hapa Gungu mwaka 2019 nilipokuja kwenye mkutano, namna ambavyo kamati ya siasa ya CCM ya wilaya ilikaa chini ikaandika barua kwa waziri kutuzuia sisi tusikope fedha benki ya NMB ili kulipa fedha za Benki ya Dunia tuweze kupata barabara. Watu ambao wanaweza wakafanya hujuma mji wao usiendelee, hawa watu ni watu wa namna gani? Hawa watu wanataka maendeleo yetu haya? Sasa mimi nawaomba watu wa Gungu, nawaomba sana, najua nyinyi ni watu wa mabadiliko, sina mashaka na Gungu hata kidogo. Tunachohitaji ni kuhakikisha kura tunazipiga kwa wingi, tusikae nyumbani siku ya kupiga kura. Na nimeambiwa CCM wameanza kutembea kununua viparata. Msikubali kutoa viparata vyenu. Nimesikia CCM wameanza baadhi ya maeneo wanagawa mbolea, wanagawa mbolea na wanachukua viparata. Msikubali kupeleka viparata vyenu, kwa sababu wanataka kupunguza idadi ya wapiga kura ili waweze kuiba kirahisi. Kila mwana Kigoma anayoipenda Kigoma, anayependa maendeleo ya Kigoma na amejiandikisha kupiga kura, ahakikishe tarehe 28 Oktoba anapiga kura. Hata kama ni mgonjwa, tutasaidiana tumbebe akapige kura, then tumrudishe kitandani. Ushindi wetu upo kwenye watu kupiga kura. Usikae nyumbani ukasema kwamba tumeshashinda. Usifanye hivyo. Ukifanya hivyo wataenda kupiga kura wachache, itakuwa ni rahisi kuiba uchaguzi. Hakikisha unakwenda kupiga kura, sawa sawa, ili tuwe na kura nyingi kabisa na kuweza kushinda. Sasa tayari tulitatua swala la kituo cha afya hapa. Tulikipandisha hadi kutoka zahanati mpaka kituo cha afya. Lakini tunajua kata ya Gungu ni kubwa, kwa ni lazima tuwe na zahanati Masanga, na tumekubaliana hiyo ni moja ya jambo ambalo tunakwenda kulifanya miaka mitano inayokuja, ili tupunguze watu mwendo mrefu ambao wanaotembea kuja kwenye kituo cha afya cha Gungu, na tutakiboresha zaidi kituo cha afya cha Gungu. Sasa hivi tumeweka theater, tumeweka wodi ya kina mama kwa ajili ya kujifungua, lakini nimeambiwa pia kina baba wanapata tabu, inabidi kuwe na wodi pia wanaume kwa ajili ya kupata huduma, na nawahakikisha kwamba hayo mambo tutayafanya, ni wajibu wetu. Lazima tuhangaike na elimu, lazima tuhangaike na afya, lazima tuhangaike na uchumi wenu muweze kupata fedha. Miaka mitano ijayo nataka nihangaike na kuongeza shughuli za uchumi katika mji wetu. Bila shughuli za uchumi, hata hayo mabarabara yanayojengwa yatakuwa hayana maana yeyote, sababu watu hawawezi kula barabara. Lazima tuongeze shughuli za uchumi kwa uvuvi, kwa biashara, kwa usafirishaji, kwa kilimo cha umwagiliaji na kadhalika. Lazima tuongeze shughuli za kiuchumi, na hayo ndio mambo, baadhi ya mambo ambayo tutaweza kuyafanya. Lakini pia nafahamu Kata ya Gungu ni kata kubwa, ina watu takriban 30,000, wapiga kura ni 14,000. Ndio kata ya pili kwa idadi ya wapiga kura katika manispaa, ikiongozwa na Mwanga Kaskazini wapiga kura 15,000, hapa Gungu 14,000 na Kibirizi 14,000. Nafahamu idadi ya watu ni wengi, watoto wanafaulu kwenda sekondari lakini hawawezi kuchukuliwa wote, kwa sababu kuna sekondari ambayo imechukuliwa kwa sekondari ya halmashauri. Kwa hiyo tumeamua kwamba moja ya kazi muhimu kuifanya hapa Gungu ni kazi mbili. Moja ni kupata sekondari nyingine ya kata ili kuhakikisha kila mtoto ambaye anafaulu darasa la 7 anapata nafasi ya kwenda kidato cha kwanza. Lakini pili, sasa Gungu imefikia mahala ambapo lazima iwe na high school pia. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe sekondari mojawapo iliyopo tunaijengea madarasa ya kidato cha 5 na kidato cha 6 ili kata ya Gungu iwe na shule ya high school, kwa sababu watoto wanaomaliza sekondari sasa wamekuwa ni wengi. Kwa hiyo ni lazima tuhakikishe tunaongeza uwezo wa kuchukua watoto, na Gungu itatanuka zaidi kwa miradi ambayo inakuja Gungu. Manake ni kwamba idadi ya watu wa Gungu itaongezeka. Kwa hiyo lazima tuongeze idadi ya shule na ni lazima tuongeze shule za kidato cha 5 na kidato cha 6 ili tuongeze idadi za shule ambazo watoto wetu wanakwenda, na hili tutalifanya Gungu katika miaka 5 ijayo. Sasa ninafahamu kwamba hapa kumekuwa na wasiwasi kuhusiana na mgombea wetu wa udiwani. Nachotaka kuwaeleza wananchi wa kata ya Gungu, sisi kama chama, sisi kama ACT Wazalendo, hatuna barua yoyote inayoonyesha kwamba mgombea wetu wa udiwani ameenguliwa. Hatuna barua, tunasikia maneno tu. Na nimefuatilia Tume ya Taifa ya Uchaguzi, nimezungumza na maafisa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba huku msimamizi msaidizi na msimamizi wa uchaguzi wote wanatueleza kwamba mgombea wetu hayumo katika wagombea, lakini hatuna barua yoyote inaonyesha hivyo. Kwa hiyo tunahitaji tume ihakikishe kwamba mgombea wetu anaendelea na kampeni kama kawaida. Na mimi nawaambia mgombea wetu aendelee na kampeni kwa sababu hatuna barua ya kumwengua kama mgombea. Kwa hiyo watu wa Gungu msiwe na mashaka, msiwe na mashaka. Iwapo tukiwa tumeenguliwa kihalali, wala hatuna shida, hatuna shida. Sisi ni chama ambacho kinafuata taratibu, lakini hatuna barua yoyote. Kwa hiyo ndugu Kapele ndiyo mgombea wetu wa udiwani katika kata ya Gungu.
Piga kelele!